We Tunu,
Abe mama.
muda wote huo?
Mama, namalizia kunywa chai naenda. Nabakia tu stress moja. Nikimaliza sasa hivi naondoka.
Unajua unachelewa wewe.
Namalizia naenda.
Haya, fanya haraka basi uende.
Haya sawa. Mama, kuna kitu nimekumbuka. Leo nina mawili. Nirudi au nisirudi?
Umeanza.
Mama, unajua kabisa kamisa hivi form 4. Afu kumbuka na mitihani. Kwa naenda kwa wenzangu kujisomea.
Ina maana hao wenzako wanashindwa kuja hapa mpaka uende huko?
Mama, tumeweka ratiba. Mimi leo naenda huko, wiki ijayo wanakuja hapa. Kwa kuisoma mama, ondoa shaka.
We mtoto wewe, kama unakwenda kujisomea mwanangu, nenda kwa ajili ya kujisomea, lakini usifanye mambo mabaya huko. We mtoto.
Mama, niamini, siwezi kufanya huo upuuzi. Mimi nafuata kitu kimoja tu.
Ah, kama ni hivyo nafurahi mwanangu kusikia hivyo. Sasa shika hii hapa. Hiyo itakutosha. Ufanye haraka hapo uwahi shule. Sio unaita mchezo mchezo.
Shem. Shem. Karibu. Karibu Shem. Shem. Mbona sielewi kinachoendelea?
Kitu gani ambacho kielewi? Mimi sijaenda shule kwa ajili yako. Nakupenda. Nimeshindwa kuvumilia.
Lakini mwenyewe si unajua kwamba mimi niko na kipindi. Lakini pia wewe mwenyewe unajua kabisa unatoka na rafiki yangu Peter. Vipi kama ikija kubainika hili?
Hatuwazungumzii wao. Nazungumzia hisia zangu. Nimeteseka kwa muda mrefu. Isitoshe sijaenda shule kwa ajili yako.
Shemeji, vipi hali?
Safi mzima wewe?
Niko poa. Kulikoni, mbona nakuona uko peke yako?
Ah, mimi nikajua ushaoa tena maana leo Tunu sijamuona shule.
Mbona mimi sielewi na sijui yuko wapi.
Mimi kwa jinsi ambavyo leo hajafika shuleni nikajua kabisa yupo nyumbani kwako.
Hapana, na siku kadhaa mimi sijamuona. Na ndio maana unaniona hapa jamani, kwa nimekaa hapa ili niwaone kwa sababu nimemiss pia.
Ngoja niende nyumbani nikale. Afu nikiwa naenda tuition nitapitia nyumbani kwao. Mimi nitakuletea majibu sawa?
Sawa, basi mimi nafikiri ukienda huko basi ndio nitapata majibu ya kujua yuko wapi.
Usijali shemeji yangu.
Unijulishe kama anaumwa basi.
Hapo ngoja niwahi maana nimeshachoka.
Tunu. Wewe Tunu. Tunu. Amka uende nyumbani. Amka. Maji yale pale, ondoka ujiandae.
Mimi siondoki.
Kwa nini?
Siondoki.
Kumbuka sio makubaliano yetu mimi na wewe. Kumbuka uliniambia hivi, nikupe unachokitaka alafu tenda nyumbani. Mbona umegeuka tena?
Leo siondoki. Siendi sehemu yote. Nitakaa hapa ndani ya siku 3 au 4. Au ngoja tu nimalize tu siku moja. Nitakaa hapa siku 4. Maana kwa huo utamu ambao umenipatia, oh, sijapata kuona. Hata yule rafiki yako si chochote si lolote. Hakika wewe ni fundi. Kwanza unayaweza. Unaondokaje?
Tunu, mwanzo tulikubaliana nikizi mahitaji yako, baada ya hapo utaondoka. Lakini Tunu, sasa hizi unaweza kuzungumza vitu ambavyo sikuelewi. Alafu ujue kabisa wewe ni mwanafunzi. Unajua kabisa na tulikubaliana kabisa nikupe unachokitaka, baada ya hapo uondoke. Haya mambo mengine ndio yanatoka wapi? Alafu unajua kabisa mimi na mahusiano yangu. Mahusiano yangu yenyewe nilokuwa nayo hajawahi kukaa hizo siku 4. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa nisikize kwa makini. Hapa ni kwangu. Unachokitaka nimeshakupa. Toka.
Hebu tuelewane basi. Nimekwambia hivi, hapa sitoki mpaka zitimie siku 4. Tena kila siku nahitaji unipe raha zote ambazo unazihitaji, si vinginevyo.
Ah, Kibibi.
Be mama.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu ndani.
Ah, mimi ndani mama siingii, nimepita tu mara moja. Hivi Tunu yupo?
Ni watoto ambao mnanichanganya. Eh? Tunu kaondoka kaenda shule. Kasema nikitoka shule naenda kujisomea. Na ikiwezekana leo nirudi au nisirudi. Wewe naye unakuja unamuulizia Tunu. Mbona mnanivuruga nyewe watoto?
Mama, hujue masomo yamenichanganya. Ni kweli tunaenda tuition kujisomea. Sasa mimi nikajua akitoka shule atapitia kwanza nyumbani.
Kibibi. Kibibi.
Kweli mama, ondoa shaka.
Kama mnasoma kweli someni. Msilete mchezo kabisa kwenye elimu.
Sawa mama, ondoa shaka.
Nyie watoto nyie. Haya.
Haya, kwa heri.
Haya, asante.
Haya. Shem, kuna kitu unanificha. Mimi nimetoka nyumbani kwa kina Tunu, nimeambiwa Tunu ameaga tangu asubuhi anaenda shule. Na amesema akitoka shule atapitia tuition. Kinachonistaabisha mimi, shule hajafika na kwako unasema hajafika. Wewe kuna kitu unanificha.
Kweli Kweli kabisa mimi sielewi chochote na sijui yuko wapi. Na wewe ni rafiki yake. Sasa unaniambiaje hujui pia na wewe alipo?
Sasa kama kwako hayupo, atakuwa ameenda wapi?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Afu wewe shemeji, ile mbona rafiki yako haliziki? Afu pia simuelewi. Mara ngapi mimi namfanyia yule? Kila anachohitaji anakipata. Lakini mwisho wa siku ndo kama hivi. Kila nikimhitaji yeye ananipotezea. Na wewe mwenyewe shahidi mangapi namfanyia yule.
Shem, usijali. Tunu atapita nyumbani, mimi nitamuuliza.
Ananikosea sana. Unajua najitoa sana kwa ajili yake. Wewe mwenyewe shahidi. Ha?
Shemu, ondoa shaka, yule anakupenda. Haya. Alafu Shemu, hivi Gudi bado ameninunia?
Ugomvi wenu nyewe mimi siwezi kuingilia. Leo mnagombana, kesho mnapatana. Ndo hayo, mwisho wa siku naingilia alafu naonekana wewe ndo mbaya.
Sasa kwa jinsi ninavyomjua yule, na mimi sitomsemesha mpaka nisemeshe yeye.
Sasa wewe unavyonyamaza umsemeshe, hilo jimbo litabebwa na wenzio. Ndo taarifa hiyo.
Hawezi bwana, hawezi kuniacha. Ni hasira tu zile. Aya, ngoja basi mimi niwahi, sawa?
Poa.
Aya.
Mama. Mama. Nakuomba mara moja. Mama. Hivi Tunu yuko wapi? Maana nilimpa nguo yangu siioni.
Umeangalia huko ndani vizuri?
Nimeangalia mama.
Tunu aliniaga. Akienda shule anarudi anapitiliza kwenda kujisomea huko na wenzie. Na inawezekana akarudi kesho.
Eh?
Mbona goja?
Mama, na wewe ukamwamini kabisa binti yako?
Nimemwamini ndio. Kwani kuna baadhi analolifanya?
Maana mama, mimi ni binti, ninajua. Na mwanao unavyomjua kichwa chake vile jinsi alivyo. Utamruhusuje amekwambia tu jambo kama hilo na wewe umekubali mtoto anaenda kulala nje? Eh?
Yule ni mwanafunzi. Tena yupo form 4. Kama unavyojua mitihani yake ipo karibu sana. Sasa nawezaje kumkataza mtoto wakati ameenda kujisomea na wenzie? Eh? Leo wako kule wanasoma, kesho ataenda kwa kibibi, siku nyingine atakuja hapa nyumbani kusoma. Kuna baya gani? Hata wewe kama ningeweza kukubana katika masomo yako usingefikia hapo ulipofikia. Mwache mwenyewe, kama kuhusu michezo yao, hata hapa pia angecheza.
Haya. Kama umeshamwamini mwanao, haya ngoja tuone.
Ndio, nimemwamini. Ngoja nikunje nguo hapa. Na mama.
Haya.
Pole.
Dada vipi, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Za hapa. Mama, katika matembezi yangu nimepata jambo jipya. Uliniambia mwanao sijui kakwambia sijui ameenda tuition, sijui remedial, sijui akitoka shuleni anaenda wapi. Sasa huyo mwanao hajaenda cha remedial wala tuition. Mwanao kaenda sehemu nyingine tofauti.
Una uhakika na hicho unachokiongea?
Ndio, nakuongopea sasa hivi wewe. Hapa hivi ninavyokuambia nimetoka kumbana rafiki yake. Kaniambia mwanao hata shuleni hajakanyaga. Ndio maana mimi kila siku nakwambia. Mwanao anakuja kukwambia tu kidogo ushatoa ruhusa, vitu vingine wewe unasubiri unakuja unaniambia. Usifanye tu maamuzi peke yako. Yule mtoto, yule ni binti sasa hivi kaishakuwa.
Wewe unakuambia nani?
Nimezitoa kwa rafiki yake mwenyewe kabisa. Baada ya kumbana ndo kaniambia.
Kibibi si alikuja hapa siku moja. Akaja akamuulizia. Namwambia katoka na wewe mbona umekuja hapa wakati nyinyi mlisema mnakutana huko mnakosoma huko. Ananiambia oh, mimi sikujua mama.
Mama, hivi hawa vijana utawaweza? Hawa watoto utawaweza? Wana mambo mengi sana. Yeye kaongea hivyo kaogopa. Yaani yeye mwenyewe alikuja kumtafuta hapa. Ila baada ya kuona wewe mwenyewe unamuuliza akaona mambo asiwe mengi, kaona amfichie mwenzake hivyo. Kwa kakuongopea. Mimi baada ya kumbana ndio hizi taarifa zote ananipa.
Alafu mwanangu, hilo swala unalosema kwamba mimi eti mtoto namlea peke yangu. Mimi sinaishi mimi na wewe humu ndani. Eh? Na yeye mdogo wako aliniomba, mama, ninaenda zangu shule, nikirudi naenda kujisomea kwa sababu ya mitihani yangu ipo karibu. Sasa na mimi nikatambua anachokiongea. Nimefanya kosa kumkubalia. Subiri arudi, nitakuja nimuonyeshe.
Haya, tumsubirie.
Shem, hili swala limekuwa kubwa sana. Hivi unajua kwamba Tunu leo ni siku ya tatu hajafika nyumbani?
Kibibi, hasa unanisaidiaje kwa hili? Ina maana rafiki yake pia umeshindwa kujua yuko wapi Tunu?
Shem, ningekuwa najua mimi ningekuja kukuuliza.
Kibibi, naomba nisaidie kwa hili. Ha? Wewe ni rafiki yake, nipe mbinu basi tujue tunafanyaje.
Sasa mbinu gani mimi nitakayokupa? Eh? Alafu ili swala lilipofikia mimi naye lazima tuhusishwe. Kwa sababu gani? Mimi nitakapoulizwa mimi lazima nikutaje wewe.
Kwa nataka kunichomea sasa.
Sio kama nakuchomesha Peter. Sasa mimi nitafanya nini? Na nikishabanwa mimi nifanye nini? Lazima nitakutaja.
Najuta. Yaani najuta kabisa kutembea na wanafunzi. Bibi, tunafanyaje sasa?
Sio wakati wa kujuta. Sikiza nikwambie. Fanya juu chini umtafute. La sivyo utafikia pabaya.
Kibibi.
Kwa hiyo kakaangu, nilikuwa nimekuita hapo unisaidie. Maana mtoto ana siku 3 sijamuona toka juzi, jana, leo, hata nashindwa sijui nifanyeje.
Shida ni moja tu dadangu. Kipindi marehemu shemeji yangu ipo hai, ulimwachia kila kitu asimamie mwanetu. Hilo ndo tatizo. Kumbuka na wewe dada ni mzazi, inafaa kumsimamia mwanao shuleni, sio unamwachia mumeo tu. Hilo ndo tatizo. Akifuatilia mumeo, wewe umejisahau, hufuatilii. Haya, shemeji sasa hivi amefariki, upo peke yako, na ndio maana unakuta unapata tabu, hujui wapi pa kuanzia.
Ni kweli kakaangu, Tabia hujenga mazoea. Ni kweli nilijiaminisha, lakini hapo Mungu hajapenda. Nilikuwa sijui kweli kufuatilia mtoto. Na yule binti mwaka wake huu, unajua ni wa mwisho, lazima afanye mitihani. Kwa alivyoniambia mama, naomba nijisomee na wenzangu, mimi nilimruhusu kwa roho moja, maana sije akafeli mitihani yake akaja kunilaumu mimi. Mama uliniacha, mama hukunipa nafasi, nilikataa lawama baadaye, sikujua kama haya yatatokea. Kakaangu uko aliko sijui kama ni mzima, hata sifahamu chochote, sifahamu. Naomba unisaidie,
Mimi nimekuelewa
naomba unisaidie kakaangu, mimi sielewi naanzia wapi, naishia wapi, sijui, sielewi. Naomba unisaidie.
dadangu, mimi nimekuelewa. Kuanzia hivi sasa ili swala nalifuatilia, nitapita vichochoro vyote ili nijue mpwango yupo wapi. Toa shaka na hili
Nimekuelewa, nimeshajifunza, nimejifunza kitu kakaangu, siwezi kurudia tena.
basi, sawa.
Nikwambia tucheze mapera mapera, utaki agonga basi mapera mapera hivi kapika mapera na kifaa.
Ah, sio hivyo bwana.
Wanaimbaje?
Kufundisha. Mapela, mapela.
Sema hivyo. Okay. Osu majita ni noma. Subiri nini sasa? Kwanza nahisi vyote ulivyonifanyia ni vikubwa kwangu. More than, ila naomba ufumbe macho. Fumba macho. Fumba macho. Unaona? Unaona bwana?
Sioni.
Gudi. Oa. Gudi. Gudi.
Vipi tena?
Safi, niambie.
Safi, huyu yupo?
Mwenyewe nimefika tokea muda mrefu sana hapa. Nimegonga mlango.
Mama. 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 Kumbe uko hapa. Mama. Mama. Mamangu utakaa hivi mpaka lini lakini? Eh?
Mimi na raha gani mwanangu? Maana sielewi mwanangu yuko wapi. Ana hali gani huko aliko? Sijui chochote. Nitakaa na furaha, furaha gani nitakayokaa nayo?
Mama, naelewa hali unayopitia. Lakini unatakiwa kujua hili swala limeshafika tayari mikononi kwa polisi. Hutakiwi kujitaabisha. Au unataka uumwe na wewe? Niache kumfikiria Tunu, nianze kufikiria na wewe mama, si ndivyo?
Aya, naomba uniache mwanangu. Niache. Hujui kiasi gani ninavyoumia kwenye moyo wangu, hasa nikimfikiria mwanangu. Wewe huwezi kujua. Niache.
Sasa mama, unataka tuanze kulaumiana. Maana wewe ndio mtu ambaye amekuja kuomba ruhusa, ukampa ruhusa. Haujanishirikisha mimi. Ungenishirikisha tusingefika hapa.
Lakini wewe umempa hiyo ruksa na ameenda mpaka sasa. Sasa hivi tuko kwenye hili tatizo kubwa. Na wewe unapokaa hapa, haya uumwe, niache kumfikiria Tunu, nianze tena kufikiria wewe mama kweli?
Hebu nyanyuka, nenda ndani. Toka hapa.
Mama, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mama yangu. Dada, mpaka sasa hivi hujamaliza, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafua.
Maana siku hizi umekuwa mzembe sana.
Hapana, leo nilichelewa tu kuamka afu nilikuwa nafua.
Ehe, nimekumbuka. Unajua sasa hivi mama yuko katika hali ya mawazo sana. Mwenzio Tunu mpaka sasa hivi hajaja huku ndani. Leo siku ya tatu. Na polisi kwenyewe tumeshaenda, lakini hamna chochote majibu ambayo yanaeleweka pa kuanzia. Sasa naomba nikuulize, maana wewe ni mtu pekee unayeshinda naye humu ndani. Nataka kujua huko mnaposhinda mnakaa wote, hajawahi kukuelezea labda chochote kwamba nina mtu, nina boyfriend, ninafanya hivi?
Sijua, yani sijua alipoenda, ila mara ya mwisho nilisikia akiongea na mama kwamba anaenda kujisomea.
Siongelee kuhusiana na haya mambo ya kumwaga mama. Wewe huoni hali ya mama sasa hivi, kila mtu yani akili iko juu.
Nasikia anaongea na simu lakini sijamsikia akimtaja mtu yoyote.
Na si unajua Tunu alivyo na mambo mengi yule. Yaani hapa ameshatuchanganya kila mtu. Haya, na wewe endelea na kazi. Maana una vitu vingi vinakusubiri, usije ukatuletea balaa nyingine.
Nyumba ya namba.
Mimi napajua tu anapoishi na sijajua namba ya nyumba.
Hicho unachongana uko nacho. Usije ukanidanganya. Usije ukanidanganya. Nitakufunga. Kumbukeni, wazazi wenu wanalipa ada shuleni ili msome, ila nyinyi mnafanya upumbavu, mnaendekeza mapenzi. Kwa hiyo wazazi wenu hawana akili kukusomesheni.
Kwa sababu ya vile videmu vilivyokuwa vinapita pita hapa kwa ajili ya kuwapa hai.
Acha kushangaa ndugu yangu. Kuna mtoto kapotea siku kadhaa zishapita sasa hivi. Mwenzako yuko wapi? Yuko ndani kwa ajili ya kusaidia uchunguzi. Ndio wale watoto waliokuwa wanapita pita mnasema watoto wenu. Watoto wa shule wale.
Hebu muwe serious jamani. Kweli Peter yuko ndani?
Kwa hiyo uamini tunachokwambia.
Ndugu yangu, tulishawashauri sana, tuache haya mambo, tufanye kazi. Mbona mademu wako wengi kabisa wadangaji, mnaenda kuhangaika na watoto. Mbona sasa kilichompata Peter?
Yaani kila siku tunawaambia hivi demu hivi vitawapeleka sehemu mbaya, kwa sababu kuna mademu hata 2000, 3000 ukiamua unaenda kununua huko. Mnashindwa kujisevia hata mnang'ang'ania wanafunzi wa nini? Na kila siku tunawashauri tunawaambia hapa kijiweni. Ama mnikutafutiana lawama tuonekane ndugu hatuwapendi, marafiki zenu hatuwapendi hivi. Kwa nini mnakuwa hivyo? Peter ameshaharibu bado 40 zako.
Oya, wanangu mimi nilikuwepo.
Unanichanganya. Yupo ndani kivipi?
Sababu ni wewe. Kwa sababu kwenu na siku ya tatu hujarudi na mpaka saizi una Hivi Tunu, kwa haya matatizo unayoyaona haya ambayo yanakuja sasa hivi, unadhani mimi nitakuwa na hisia na wewe? Hebu acha ujinga bwana. Hebu nenda nyumbani.
Hebu nisikilize. Kumbuka tulikubaliana siku 4. Na leo siku ya mwisho, kwa nifurahishe. Usipofanya hivyo, siendi sehemu yoyote. Nabaki hapa hapa.
Tunu.
Toka darasani na kuangalia, tumetoka darasani, barabarani tulivyofika, nimekushangaa kwa wasiwasi wako wa kuvuka barabara. Tatizo ni nini?
Grace, hivi unajua kwamba Tunu hajaonekana darasani siku kadhaa mpaka sasa?
Ya, na mimi nilikuwa nataka nikuulize. Najua siku kadhaa kweli sijamuona darasani. Nini kimetokea?
Mimi mwenyewe sielewi. Yaani sawa ni rafiki yangu, lakini shuleni haonekani, nyumbani haonekani. Nikajua kwamba labda ameenda kwa mpenzi wake, hata kwa mpenzi wake pia hayupo. Ili swala linanivuruga. Imefikia hatua mpaka nakwenda polisi kuhojiwa kwa ajili yake yeye. Yaani nimechanganyikiwa sana Grace. Lakini pia mpenzi wangu Gudi pia naye ananichanganya. Simu zangu hapokei, meseji ajibu. Nikienda nyumbani kwake hayupo, yani nazidi kuchanganyikiwa zaidi.
Na ndio maana mimi hapa sitaki hayo masuala ya mahusiano. Ninachofikiria kwa sasa ni masomo yangu tu pekee. Sitaki kujiingiza kwenye hayo mahusiano kwa kukwepa hayo matatizo ambayo wewe unayapitia. Unaona sasa, mpaka sasa hivi unashindwa kufikiria mambo yako ama utafanya nini, polisi, unahangaika hangaika tu, concentrate kwenye masomo yako. Piga mfano kwangu. Fikiria kitu ambacho kimekupeleka shule. Jiangalie wewe mwenyewe. Je, alafu isitoshe wewe ni msaada wa kesho, taifa la kesho. Kwa kukaa kufuatilia mapenzi mapenzi na wewe ndugu yangu, mwaka huu utatoka na zero.
Sawa Grace, mimi nimekuelewa. Na kuanzia sasa hivi hata huyo Gudi sitompenda tena. Na haya mambo yakiisha, akili yangu yote nitairudisha darasani. Na imani sijachelewa, bado nina muda, nitafaulu na mimi.
Dada yangu, kulia kwako sio sababu. Nia na madhumuni unyamaze ili tujue tunampataje mwanetu. Sawa dada?
Kaka, nitaachaje kulia? Nitaachaje kulia kaka yangu? Mwanangu sijui alipo wapi. Nitaachaje kulia mimi? Leo siku ya nne mwanangu simuoni, wala sijui yuko wapi.
Nisikilize kwa makini dada yangu. Huko ni kumkufuru Mungu, kwa sababu humjui mwanao alipo. Leo unalia, nani amekuletea habari ya msiba hapa? Inawezekana yupo kwa danga lake, wewe huku unapata tabu, au yupo kwa rafiki yake, wewe dada yangu unahangaika. Tushikamane, tupendane ili tumtafute mwanetu. Tukilia hapa, hilo ni tatizo lingine. Mimi kaka yako nikilia na wewe ukilia, unadhani tutatengeneza nini?
Mjomba, mama tukiongea ni sawa. Leo ni siku ya nne Tunu hajaja ndani na hatujui alipo mjomba. Tunachokiongea hapa inauma mjomba, na hatujui yuko katika mazingira gani.
Kumbuka mimi ndo mwenye uchungu, nasikia roho inaniuma, roho inaniuma sana kaka yangu. Mwanangu sijui yuko wapi, sijui nitamuona wapi, sijui niende wapi mimi nikamwone mwanangu.
Tulia. Nisikilize basi. Nazungumza na wewe. Sawa, mimi nimekuelewa dadangu.
Lakini uwe mtu mmoja ambayo una uwezo wa kumsubiri, ni mtu mmoja ambaye kumwamini Mungu. Tumwamini Mungu, mwanetu atarudi. Kulikoni hivyo kitendo unachokifanya hata Mungu hapendi. Sawa dada yangu, acha mimi niende. Sawa.
Mama. Good luck, subiri kwanza. Subiri, subiri basi, subiri una haraka. Good luck, subiri. Hey. Hizo sifa ambazo nimekula chokoleti.
Mtamu kivipi?
Subiri sana nikwambie kitu. Subiri sana nikwambie kitu. Subiri. Good luck, mbona hivi lakini? Hebu subiri. Subiri basi. Subiri. Unajua nini?
Ni mtamu. Kivipi?
Yaani we kaka wewe.
Unajinafasi na wanafunzi. Leo amekamatika huyo. Leo amekamatika huyo. Alifanya fanya
Leo umejaa kwenye 18.
Wewe umekamatika.
Umeona mwanangu? Kila mchuma janga ula na wakwao. Peter. Umelichuma janga leo tumekula wote. Ina maana wasichana wote ukuwaona. Eh? Uliona tu yule mwanafunzi. Au sio? Na hapo shukuru ni kupotea tu. Je, ungempa mimba yule mtoto? Miaka 30 ingekuhusu. Nasikitika mwanangu. Wewe ni mtoto pekee ninayekutegemea. Ungeniweka wapi baba? Eh? Hivi unionee huruma mwanangu? Eh?
Alafu anajifanya yupo kimya. Hana lolote. Pengine arudi tena kwa huyo mwanamke wake. Sasa nisikie Peter. Nisikie umetafuta balaa lingine. Ukipelekwa huko polisi, hutauona tena huu mguu wangu kukufuatilia. Hutonisikia. Upo? Kama ulijiona mwanamume uko rijali, umefikia kuwa na hao wanawake, si ungeniambia mimi dada yako, nikakutafutia mwanamke hapa mtaani. Mbona wanawake wapo humu sahihi mtaani? Wanawake wengine wapo tu maskini ya Mungu. Wengine wamezalishwa, afu wamebwabwa na wanahitaji mwanamume sahihi. Ungesema sisi tungekusaidia kuliko kutembea na hao wanafunzi. Sasa hapo umetushuhudisha mama yako hapa hali hanywi, anakutaka anataka mwanae sijui urudi, jamani njoeni tukamtoe mwanangu. Na huyu dada yako nasikia mlikuwa mnakutana huko mtaani na hao wanawake zako. Alikuwa anakupigia kelele, achana na hao wanafunzi. Ukawa alifanya kichwa ngumu, walifanya mjuaji. Sasa umeona Peter? Umeona?
Unaongea nini? Unaongea nini? Yesu Mjida yenyewe kujitusha gunia la misumari, kumbe kichwani hamna nywele. Angalia midamu ilivyochuruzikia sasa.
Mama.
Na wewe Pita. Umeona? Mimi nilikwambia Pita, kaoe binamu yako mwanangu. Ukakataa kata kata. Kumbe nia yako ndio utembee na hivyo visichana, vijana funzi hivi. Umeona leo? Wamekuweka huko mwenzangu, umerudi na midevu hiyo.
Sawa mama, mimi nimewaelewa. Dada zangu, najua umepoteza muda mwingi kwa ajili yangu. Naombeni mnisamehe. Samahani sana. Lakini kwenye sala kumwoa binamu yangu mama, naombeni mnisamehe pia tena. Kutafutiwa mke ilikuwa ni zamani. Niruhusu tu nitafute mwanamke ambaye atanifaa, lakini sio binamu yangu.
Na ndio utafute mwanamke sahihi, sio kapalamia wake za watu.
Sawa, nimeelewa.
Hivi unamlilia nani hapa? Eh? Ulioyafanya unaona mazuri? Unaondoka hapo unaniaga, mama naenda kujisomea, mama sirudi. Kumbe una mipango yako, mshenzi mkubwa we. Yaani we mtoto wewe. Ni yako nini hasa? Uniaibishe? Unizalilishe? Kaka, ongea na mwanao.
Na hivyo mjomba, kuna una shida gani? Humu nyumbani hauli? Upewe hela shuleni? Kumbe unataka nini? Au unataka hii nyumba ionekane ni nyumba ya madangulo, si ndio? Dada yangu anavipita njiani waseme mwanawe changudoa, si ndio? Sasa unachokitafuta utakipata.
Yaani mjomba, naona huyu adhabu ile aliyopewa polisi haimtoshi. Ninaomba tu sijui tumdunde, sijui tufanyeje. Yaani wewe hivi unajichukuliaje wewe? Yaani unatumia vibaya upendo anakupenda mama, si ndivyo? Ninakuuliza wewe. Hivi unajua hali uliyompa mama ulipokuwa huko? Unajua mama jinsi hali yake ilivyo, pressure hapa anapanda, anakuwaza, anakufanyaje, amekupa ruhusa mtoto baada ya kwenda kusoma na kufanya ujinga wewe. Tuache kufanya shughuli zetu sasa tuanze kuangalia wewe, si ndivyo? Kwa kweli mjomba, naomba yani afanyiwe kitu kingine.
Shida dadangu, watoto wetu siku hizi tunalea vibaya. Hatuwalei kizamani. Yaani tunaonea huruma. Kinachotakiwa sasa mtu kama huyu kukamata,
Mama, mama nisamehe, sirudi tena mjomba. Mama sirudi tena, mama niombe msamaha mjomba.
Tena wewe mwenyewe
Naomba msamaha mimi jamani.
wewe pumbavu wewe.
Mama, niombe msamaha. Mama sirudi tena, mama sirudi tena. Mama sirudi tena. Nisamehe mama.